Ile twin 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 twin.
Eti una dola kwio, nenda ukalale kwio, kwio hiyo hiyo kwio, kwio hiyo kwema kwio, wewe hatari, piga kelele kwa kwio wake wewe.
Studio Session. Studio Session.
Oh, wanga wabaya. Mtu asikwambie bwana, wanga ni hatari kweli kweli, watakuangia hata kidogo ulichokuwa nacho wanakichukua. Naomba nikwambie kwamba hii ni moja kati ya rekodi ambayo anafanya vizuri kinoma noma. Nazungumzia Wanga, yupo Meja Kunta, lakini pia mkali mwingine Lavalava toka mitaa WCB. Sasa leo tunakuletea moja kati ya watu ambao kiukweli wana mchango mkubwa sana kwenye huu mchongo wa Wanga, anaitwa Bwana Banny Music kwenye studio session. Mimi naitwa Rashidi Mbegani, karibu sana. Hii hapa inaitwa Global TV. Subscribe channel yetu ili zidi kuwa kwanza kupata updates mbalimbali. Unajua zile unakuwa kwanza kila time. Kingine ambacho fahamu ni kwamba hapa ndio sehemu ambapo mchongo umepikwa. Sasa leo tunajifunza jinsi gani ambavyo mwamba alitengeneza ngoma, ilikuwaje, idea ya hii ngoma ya Wanga ilianziaga wapi? Chill na mimi kwa ajili ya kupata hizi updates.
Studio Session. Studio Session.
Inakuwaje brother?
Kama kawaida.
Kama dawa kama kawa.
Yeah.
Hii habari ya Wanga kusogea mjini kina Swizz Beatz tumeona, lakini pia tunaona watu kama kina Alicia Keys, kina Timbaland au sio bana, wameweza kuposti. Hii inamaanisha nini kwako mwanangu?
Hicho ni kitu kizuri kwa sababu nyimbo kubwa, kwa hiyo imefika mbali, kwa hiyo hizo ni neema zenyewe, ndo kama unaona hivi vitu kama hivyo watu wanakubali mikono ambayo inafanyika kama hivyo.
Lakini sasa hivi watu wanasema kwamba ni kwa sababu ya jamaa amefanya na mtu wa WCB ndio maana ngoma imefika mjini, au kwa sababu muziki sasa hivi kwa sababu umeshakuwa mzuri sasa, kwa hiyo watu wameelewa muziki mzuri hasa kutoka Tanzania.
Mimi ninachoona kwamba ile ni mziki mzuri wenye ladha, umeona. Kwa hiyo sio kwamba eti kisa WCB nini, hamna, ile ni combination yao kwa sababu wote wale ni waimbaji kama chuo.
Oh yeah.
Umeona, hata wenyewe ukisikia Meja anavyoimba na Lavalava anavyoimba, umeona, kwa hiyo wamekuja hapa tukapata kitu kizuri, ndio maana unakuta nyimbo imependwa, imekuwa kubwa ghafla. Kwa mimi ninavyoona upo labda kwenye mapigo, kwa sababu Singeli ina mapigo yake, Mchiriku mapigo yake, kila kitu tunajua kinakuwa tofauti.
Yeah.
Kwa labda niseme hivyo.
Tupo na mwenyewe mhusika au sio bana Banny Music, na yeye itabidi leo atuoneshe jinsi gani ambavyo alipata idea ya kutengeneza beats kitu kimoja kimoja, kiki, snare na vitu mbalimbali. Cha msingi ni kuendelea kuwa kwanza na ku subscribe channel yetu ya Global TV. Brother, nafikiri ungeanza kutuambia jinsi gani ambavyo mchongo ulikuwa, idea ilikuwaje, tulianzaje anzaje mpaka mwisho wa siku ingoma tukaanza nayo. Tulianza na nini hasa?
Nyimbo alikuja nayo.
Nani alikuja nayo?
Lavalava.
Oh yeah.
Alikuja nao, umeona? Inaitwa Wazalamu na Hangaika.
Ile nahangaika, oh mwanangu nahangaika kwa ajili yako.
Ndio hii hapa.
Oh yeah. Ah, Wazalamu hao eh?
Mwenyewe kabisa.
Kwa hiyo idea alileta halafu ikawaje?
Alileta akasema tuchop tupate kitu kizuri humu kupitia idea hii. Umeona? Kwa hiyo tukachukua tukaleta hapa. Humu kuna kuwaga na sample za umuhimu ambao tunaweza tukafanya kitu chochote ukabonyeza. Ndio hivyo. Unasikia? Sample za humu humu unaweza ukafanya afu ukaja kutoa, tukaja kuweka kwenye masuala ya vocal tunakuwa tumemaliza.
Sikiliza. Au sio muziki wa Singeli, mchiriku, mnanda kwenye kutengeneza huku naonaga sana zinatumikaga visual. Zinaitwaje visual sio?
Yeah, visual DJ.
Au sio bana visual DJ.
Kibao vya kudumbukizia kama vigoma si vinini vinini. Sasa kwa mimi huwaga nachukuaga tu ambayo ni vitu vidogo. Baada ya hapo vingine nitaongezea mimi kwenye kinanda.
Okay, sasa tuanze jinsi ambavyo sasa ulivyochukua mchongo alafu
Hadi huku ilivyo change unakuja kuisikia iko tofauti.
ngoja kwanza. Hebu ngoja kwanza, hebu anzia hapo, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Anzia hapo, anzia hapo. Anzia hapo kwanza.
Hizi ni sauti.
Okay.
Oh, wanga wabaya. Oh, wabaya.
Stop, stop, stop. Sawa. Hebu turudishe kule kwenye ile OG yenyewe. Play hapo.
Oh, wabaya.
Sawa, tumekusoma. Baada sasa ya kuchukua ile afu baada hapo kwanza ukailupu au sio eh? Vitu ambavyo ndani yake ukaingizia.
Nilipiga baadhi ya vinanda vingine hivi hapa hivi.
Ni hatari. Hivi vinani kuna video navisikia hapa. Ile twin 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 twin. Hivi vipo kwenye nani ile OG yenyewe au?
Hapana. Ya kinanda.
Oh yeah.
Wewe funguke hapo.
WANGA wabaya o, wana roho mbaya o. WANGA mmeibiwa. WANGA mmeimbiwa nyie.
Nimeongezea hivi.
77 Diamond na G-Maker Makers again. What's up? What's up? What's up? Uchungaji Gaucho. Wapi DJ Juki?
Ah, ndio hicho ulichopiga hichi.
Ndio hicho.
Wanangu wa Bunju, wanangu wa Bunju. Jitahidi, mpe salamu mzee Pwagu, mwambie bado napambana. This is Mr. Love Bite Ninja Kung Fu Master Chivo. Unantaka kwio, una hela kwio, eti una dola kwio, nenda ukalale kwio, kwio hiyo hiyo kwio.
Kwio hiyo kwio kwio.
Wewe hatari, piga kelele kwa kwio wake wewe.
Ah, kina nani hao?
Hao walikuwa ni majirani tu ambao waliitwa, walikuwa kibao, kwa nikarekodi nikachukua sauti zao zote. Kwa walikuwa kama 20 hivi. Walijaa humo.
Hao jirani mle hao wanakaa mtaa huu sio?
Wanakaa nje hapo.
Mliolipa?
Wote. Hamna tu walifanya love basi ndio hivyo.
Na kwenye video pia walikuwepo?
Kwenye video hapana hawakuenda.
Why?
Kuna baadhi wengine walioenda, kuna wengine hawakuenda pia. Kwa sababu ilikuwa ghafla video, kwa sababu hii nyimbo tulifanya usiku mmoja hadi tulikesha hadi asubuhi saa 2 nyimbo ishaisha. Yani
Saa 2 mwanangu, hasa hao majirani mliwapata vipi usiku wakati mnasema kwamba mlifanya usiku mmoja?
ilikuwa mida kama saa 5 saa 6 hivi, wengine walikuwa hawajalala kwa sababu walijua, walimuona Meja, unajua Meja alikuwa na skendo yake ile. Kwa hiyo wengine walivyomuona
Mamba alikuwa amekufa.
hatari.
Sema ametisha, hukumshauri chochote mwanangu?
Ah bwana, sijamshauri chochote.
Au tunauana tu afu tunafuka tena?
Yeye mwenyewe alienda kuomba radhi, yeye mwenyewe alijua kama alifanya makosa, ndio hivyo.
Kwa hiyo majirani kaje?
Majirani bahati nzuri tena ilikuwa happy birthday ya mtoto mdogo, kwa hiyo walivyoona Lavalava na Meja alivyoingia, kwa hiyo hakuna mtu alienda kulala mapema. Kwa hiyo baadaye walivyoitwa wakaingia wote, kwa hiyo kama walifurahi hivi. Kwa hiyo ndo tukarekodi tukapata sauti zao, ndo kama hizo kibao.
Hebu tusikie tena.
Shari, piga kelele kwa kwio wake we. Basi wanga wabaya, oh, wabaya,
Eh bana, sauti ambazo unazisikia au ni majirani ambao walikuwa tu kwenye michongo yao hapa nyuma birthday na nini, ghafla wakamuona Meja Kunta na Lavalava ukiingia studio, watu wakaona hey, kuna nini kinaendelea humu ndani? Watu wakastika, of course, kumbe baada ya hapo wakapata mchongo bana, oya jamani, njoni basi kidogo tunataka sauti zenu zikasikika. Hebu play tena.
Wanga wabaya, oh, wabaya.
Hivi mwanangu, hujaona mchongo mbaya? Maana kuwaimbia wanga sio mchezo baba. Wewe uogopi?
Idea sio ya kwangu. Mimi nimeletewa tu nifanye, idea yenyewe imepatikana hapo hapo. Walikuwa wajua naimba nini.
Serious?
Yeah. Yaani wao walichojua tu patikana hapo hapo, mtu anaanza kurekodi, mara ndo idea inakuja kupatikana Wanga.
Kwa hiyo kumbe hata idea ya Wanga kuwaimbia Wanga mchongo ulikuja hapa hapa studio tu.
Kuja hapa hapa studio, ndo maana tukasema nyimbo tukamaliza siku hiyo hiyo moja, na siku ya pili saa 2 asubuhi wanaondoka na nyimbo. Na nyimbo ilikuwa kama mida saa 8 imeachiwa.
Sikiliza, nafasi yako wewe kama producer kwenye content ya huu wimbo ulikuwa ni nini?
Contact ya
Maanake ni kwamba hii ngoma inazungumzia Wanga. Ukiachana wewe of course kufanya beats tu as a producer, lazima kuna baadhi ya maneno ulihusika, baadhi ya idea, piga hivi piga hivi, kutengeneza content iwe nzuri.
mi sikuhusika, mi nilihusika labda kwenye kuwapanga tu sauti, kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanajadiliana wao wenyewe wawili, kwa ingiza kipande hichi, ingiza kipande hichi, mimi kama hichi kibaya ndo ilikuwa mimi kazi yangu ni kutoa hicho kibaya kiingize chengine, ndio hicho.
Kwenye huu wimbo, wakati hizi nyimbo mambo yote yanafanyika, mtu anaingiza sauti na nini, nini hasa ambacho watu wengi hawakijui, lakini leo kwa mara ya kwanza unaweza kuambia bana, kuna 1 2 3 ngoma mpaka imeisha, kuna matukio haya na haya yalifanyika au ilitokea hivi na hivi na hivi, lakini pia kwenye kuingiza sauti ilikuwa 1 2 3.
Wasichokijua labda tuseme labda nyimbo ile ambayo tuliifanyia ile, watu wengine walikuwa hawajui labda ni nyimbo gani, umeona? Nafikiri nakumbuka ni hicho tu. Labda chengine ile wakati wanarekodi watu walikuwa wanacheza sana humo ndani, walivua hadi mashati wakawa wanacheza sana, baada ya kurekodi watu wanacheza.
Yeah. Ila pia kuna story moja za chini ya kapeti inasemekana kwamba wimbo ulisharekodiwa siku nyingi na wimbo ulikuwa ni wa Meja Kunta inasemekana, au sio? Lakini Lavalava kama alipitia tu hivi fursa.
Hapana. Meja Kunta mwenyewe kwanza ana nyimbo zake kitu kibao. Kwa hiyo avonipigia mimi simu, mimi akaniomba namba na ya nani ya meneja yake Meja wa Sowiso. Nikamtumia, sio kwa mpati, nikamtumia namba ya Meja ndo kaongea, maana nashangaa kwa tunakuja, wakaja wote na gari mpaka hapa. Ndio ilivyo.
So wimbo sijauona kwenye account ya YouTube ya Meja Kunta, upo kwenye nani ya Lavalava.
Hii nyimbo yote ipo kwenye akaunti ya Lavalava kwa sababu nyimbo hii ni ya Lavalava. Ni kama wameshirikiana, lakini ipo kwenye akaunti ya Lavalava. Lakini maslahi Sijajua hapo wao wenyewe pia sijajua maslahi yao wenyewe.
Sasa maslahi inakuwaje? Sawa, tumalizie malizie huku mwanangu, jinsi ambavyo ulimalizia huku audio ma outro manini. Katika mimwezenu naona jau huyo bunge munene mau. Mimwezenu naona jau ubunge munene utazame kimaombao. Ba tetetema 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 wetetema.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Twende kuku kishingo, kwa kishingo, twende kuku kishingo, kwa kishingo, twende kuku kishingo, kwa kishingo, waone kuku kishingo, kwa kishingo.
Sikiliza, WANGA wameimbwa au sio? Lakini kuna mambo ya tetema nini, dada sio mambo ya chura na nini, kwa kishingo ni nini. Ili kwaje?
Sijajua wasanii tena ndo mistari yao na mizuka yao, kwa sababu kila wanavyorekodi watu wanacheza. Kwa hiyo unavyocheza vile vile unapata idea pale pale. Mwingine mtu anaweza akacheza hivi, mtu anaitia idea pale pale, anarekodi hapo hapo.
Tumalizie mwanangu.
Ndio hivyo, hapa tulimaliza na tukaitoa hapo. Kila kitu tulimaliza hapo hapo. Kwa sababu napiga kote kote kwenye Cubase na kwenye FL. Ndio nyimbo huwa nakuja kumalizia huko kwenye FL, ndio tukaitoa nyimbo.
Safi. Anaitwa Banny Music.
Studio Session. Studio Session.
Karibu Computronics Center. Sisi ni wauzaji na wasambazaji wa kompyuta aina mbalimbali, mfano laptop, desktop, printer na vifaa vyote vya IT. Vile vile Computronics Center tuna CCTV kamera, vifaa vya video production, bila kusahau cartridge, toner, projector na vifaa vyote vya networking kama vile coaxial cabinet, cabinet server na vifaa vya stationery. Karibuni kwenye branchi zetu zilizopo Samora Street, Msimbazi Street, Kariakoo Uhuru, Uhuru Street na Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi tupige simu sasa kupitia namba 0715 9624 06 au 0687 88 11 47. Computronics Center, giving you the right choice.